Yes, kama ilivyo kawaida na kuletea update zinazotokea katika mitandao ya kijamii, na hii ni mpya kabisa. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Kilichotokea katika ukurasa wa Zari the Boss Lady, ameamua kuleta utofauti kidogo. Alikuwa anacheza na tunaona yuko katika bedroom yake, tunaona yuko na confidence kabisa, anacheza karibia na kitanda chake, lakini pia tunaona alikuwa anakata mauno na vitu kama hivyo, na tunajua Zari bwana ni mtu ambaye huwa haogopi kabisa kuonyesha mandhari ya chumba chake kwa sababu kiko vizuri. Sasa tunaona alikuwa anaonyesha kwamba yeye yuko vizuri, ana shape, lakini pia anajua kucheza. Na kama haufahamu, hii ni kwa faida yako. Ni Zari. Zari ni mwanamuziki, alikuwa mwanamuziki kitambo, lakini aliamua kuachana na muziki na kuendelea na biashara zake nyingine kwa sababu aliona muziki kidogo utamchelewesha. Lakini tunaona Mungu amemkutanisha na Diamond ambaye pia ni big artist East Africa, na hii inapelekea kwamba watu wazidi kumfuatilia, na pia tunaona hata followers wake ni wengi, lakini pia tunaona pia kapo yao ina ushawishi mkubwa sana. Yaani ukizungumzia katika kapo ambazo zina ushawishi East Africa, huwezi kuacha kapo kati ya Zari pamoja na Diamond, kwa sababu tunaona kwa kipindi kirefu, miaka mingi sana, tunaona hata kabla Harmonize hajatoka, tunajua kabisa Zari alikuwa na mahusiano na Diamond. Sasa hivi tunaona Zari mwaka huu tunaona anauchangamsha kwa staili yake, na anauchangamsha kwa namna anavyoona yeye kwamba itakuwa hivyo, kwamba anacheza mziki, lakini hii ana prove kwamba anaweza kucheza kuliko baby mamas wengine wa Diamond, au sio? Namaanisha hivi, anaonyesha kwamba ana ufundi na ana utundu ambao anaweza kucheza kuliko baby mama wengine wa Diamond wa Simba. Sasa hii imetokea kupitia ukurasa wake wa Instagram upande wa Insta story, na ambako alionyesha ufundi huo, lakini pia tunaona the way ambavyo watu walivyoona, wametoa maoni gani, kwa sababu tunaona kwa kipindi cha hivi karibuni tumeona team Zari wamekuwa wakiweza kumsifia bosi wao, lakini pia wakimponda sana Tanasha. Lakini hii sasa inaashiria nini? Ni kwamba inaonyesha ni jinsi gani ambavyo Zari sasa hivi ana amani. Tunakumbuka miezi kadhaa iliyopita Zari alikuwa kidogo broke, nikimaanisha kwamba alikuwa na mawazo kwa sababu tunaona ni kama Diamond alikuwa yuko Bennett sana na Tanasha, na tukaona akaweza kumtambulisha bebi wake mpya anaenda kwa jina la Dark Stallion. Lakini sasa tunaona sasa pia kuna tetesi nyingine zinasema kwamba kule kwao Uganda kuna mtu aliweza kumtolea mahari na haraka sana Zari akaona hii kwa kweli isije ikamwangukia, kwa sababu ni skendo ambayo kiukweli inaweza kumsababishia akakosa pengine fursa ya kurudiana na Diamond. Kwa sababu gani? Tunaona ni kama kuna watu pengine wanamwharibia kwamba anaolewa kule kwa Uganda. Na ukiangalia vizuri katika zile picha unaona kabisa kwamba Zari ni kama alikuwa anatolewa mahali hivi, na yeye akaja akakanusha na kusema kwamba hawezi kabisa kufanya kitu kama hicho. Lakini sasa jana akaonyesha anacheza, na tunaona alicheza hadi na mtoto wake, na hii inaashiria kabisa kwamba huu ni mtego, au sio? Huu ni mtego ambao ameuweka kwa ajili ya kuweza kumnasa Simba. Yaani huu mtego ameuweka kwa ajili ya kumnasa Simba kwa sababu tunaona timu pinzani, kwa sababu tunajua kila msanii na kila celebrity mkubwa kupitia kiwanda cha burudani, tunaona kila msanii ana timu yake. Tunaona timu Hamisa pamoja na timu Zari zimekuwa zikishambuliana kwelikweli, zikitupiana maneno kwamba ni nani mzuri kuliko mwingine. Tunaona timu Hamisa wanasema kwamba Zari yeye ni mkubwa, au sio, kazeeka na vitu kama hivyo. Lakini pia timu Zari wanasema kwamba Hamisa Mobetto anatengeneza shape.
Kwa hiyo tunaona kutumia artificial things ni kitu ambacho kiukweli hakina, yani hakileti ile ladha ambayo wengine walikuwa wanatamani kuiona. Na sasa hivi tunaona teknolojia imekuwa kubwa sana, na hii inaashiria pengine kwamba Zari ni kama anaelekea kushinda vita, kwa sababu tunaona Team Hamisa ni kama wanaona kabisa kwamba Diamond kuelekea kule South Africa ni kama wanaona kabisa kama wameshindwa sehemu fulani, na pia tunaona wanakasirika. Sasa tunaona Zari ameamua sasa kuwarusha roho, au sio? Ameamua kuwarusha roho Team Hamisa Mobetto, kwa sababu tunaona wamekuwa wakijaribu kumshusha, lakini pia ameamua yani ameamua kufanya hivi kwa ajili tu ya haters wake, yani haters ambao wamekuwa wakimponda. Unajua kuna haters ambao wamekuwa wakimponda Zari kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo anaonyesha kabisa kwamba anafanya hivyo ili wenyewe wazungumze, yani amefanya makusudi ili wao wajue kwamba watasimama upande gani, au sio, watamzungumzia au watakaa kimya. Sasa tunaona anafanya hivi, lakini pia kuna kitu ambacho pia anakilenga. Cha kwanza ni kuonyesha kwamba yeye hatumii vigodoro, au sio? Na tunaona anacheza, lakini pia hii ni staili moja wapo ya kuweza kumtoa nyoka pangoni, au sio? Nyoka ni nani bwana? Nyoka ni simba, au sio? Yani hapa simba akijichanganya tu kidogo, basi ajue kabisa kwamba ameliwa. Kwa hiyo tunaona ni kitu ambacho anachotaka kukifanya Zari ni kuweza kumuonyesha kwamba Diamond kwamba naye pia yumo vizuri. Ukiachilia mbali na yote, Hamisa ni mwanamuziki kwa kipindi hiki, lakini pia Tanasha ni mwanamuziki. Na pia Tanasha tunaona anatoa song, anatoa hit song, anatoa vibe, au sio, classic song ambazo kiukweli zinafanya vizuri. Lakini pia tunaona kwa namna moja ama nyingine tunaona ameshagundua kabisa weakness iko sehemu gani. Ameamua sasa kuonyesha kwamba Diamond, mimi pia ninaweza kufanya kitu fulani. Lakini hii hapa kwa wanazengo wenzangu wakiona Zari anacheza, wenyewe wanaitafsiri tofauti, au sio? Wanaitafsiri katika picha tofauti na kusema kwamba Zari anafanya hivi makusudi ili tu kumuumiza roho Tanasha, au sio? Lakini pia anafanya hivi tu kwa ajili tena ya kuweza kumuonyesha Diamond ana kitu gani extra, au kuna vitu vingine ambavyo Diamond hajakupewa au vipi? Kwa hiyo ndo kitu kama hicho. Kwa hiyo Zari ameamua kumkatikia Simba miuno ya kufa mtu, lakini pia hii inaashiria kabisa kwamba anajaribu kuweka record zake sawa. Drop comment yako uniambie, je, ameweza au amekosea? Drop comment yako, pia usisahau kusubscribe, share, like and comment.